Leta mkononi mwako kila mmoja mmoja kwa hitaji lake na kwa haja yake, kwa utukufu wa jina lako Yesu Kristo. Tawala kipindi hiki Bwana, tawala katika mawimbi haya, tawala kwenye nyakati hizi Bwana. Ninasogeza kila mmoja mmoja na kila eneo ambapo Bwana itafika sauti ya Bwana, naomba katende jambo jipya katikati yake, katika jina la Yesu Kristo, amen. Basi mpendwa mwana wa Mungu, ni kualike tena kutafakari neno la Mungu, na baada hapo tutarudi kwa ajili ya maombi na maombezi. Na tuna somo linalosema tambua na kuamini mkono wa Bwana. Tambua na kuamini mkono wa Bwana katika maisha yako ili ukufanikishe. Tambua na kuamini mkono wa Bwana katika maisha yako ili ukusaidie, ili ukufanikishe katika maisha yako. Kitabu kile cha Hesabu, kitabu cha Hesabu mlango ule wa 11 mstari wa 23. Kitabu cha Hesabu mlango wa 11 mstari wa 23, ambapo neno la Bwana linasema, Bwana akamwambia Musa, je, mkono wa Bwana umepungua urefu wake? Je, mkono wa Bwana umepungua urefu wake? Sasa utaona kwamba neno langu litatimizwa kwako. Neno langu litatimizwa kwako au sivyo? Neno langu litatimizwa kwako au sivyo? Kwa tunapozungumza habari katika somo hili la kwamba tambua na kuamini mkono wa Bwana. Tunapozungumza kutambua na kuamini mkono wa Bwana, tuna maana tofauti tofauti. Maana ya kwanza ni ya kutambua. Kutambua ni kuelewa au ni kuona thamani ya halisi, ni kuona thamani halisi, au kutambua ni kuelewa, ni kuona uwepo wa kitu halisi, kwamba hiki kitu unakiona uwepo wake halisi. Kwa tunaposema tambua ni kusema amini au elewa au weka thamani juu ya mkono wa Bwana. Lakini jambo la pili kwamba tunaposema kuamini, kuamini ni kuwa na uhakika. Kwa hiyo tunaposema tambua, tambua kwamba amini ya kwamba mkono wa Mungu, uwe na uhakika na mkono wa Mungu katika jambo lolote ulilonalo. Yawezekana unapitia changamoto fulani, yawezekana unapitia kitu fulani. Kwa hiyo elewa au amini kwamba mkono wa Mungu una uwezo wa kufanya hili, kwamba mkono wa Mungu unatenda hili hapa. Kwa hiyo tunaposema tambua kwamba mkono wa Mungu uko mahali hapa, una uwezo wa kufanya katika maisha yako. Ukitambua na ukaamini mkono wa Mungu, kuna jambo lazima litendeke, kuna jambo lazima litokee, kuna jambo lazima lifanyike. Haijalishi mazingira ya akili ya kibinadamu yamesema nini, haijalishi nyakati zinasema nini, lakini mkono wa Mungu ukiuamini, ukautambua na ukauamini, kwamba ukaupa thamani na ukauamini ule mkono wa Mungu, lazima ufanye jambo lolote lile. Na tunaangalia kipengele cha tatu cha kwamba mkono wa Mungu ni nini. Mkono wa Mungu ni uweza. Tunaposema mkono wa Bwana ni uweza wa kimungu, ni uweza, ni uweza, ni uweza wa Mungu au ni uweza wa kimungu. Kwa hiyo tunaposema ni uweza wa Mungu wetu au wa Mungu aliye hai na mamlaka yake. Tunaposema mkono wa Bwana ni uweza wa Mungu wetu au uweza wa Mungu aliye hai na mamlaka yake ambayo inafanya kazi katika eneo fulani au katika sehemu hiyo ambao una uwezo wa kufanya jambo lolote lile. Kwa hiyo ndio maana unaona Mungu anazungumza na Musa, anamwambia Musa, kwani hujaona? Kwani unafikiri? Kwani hujatambua kwamba unaona kwamba mkono wangu umepungua? Kwa hiyo tunapounganisha ya kwamba hujatambua kwamba mkono wangu unaweza kufanya hivi, uweza wangu hauna, uweza wangu haupo hapo, mamlaka yangu naona haipo hapo, au unaona mamlaka yangu imepungua. Mungu anazungumza na Musa kwamba Musa, unaona kwamba mamlaka yangu imepungua, unaona ya kwamba Uweza wangu mimi Mungu umepungua katika maisha yako? Mungu anazungumza na Musa. Na inawezekana Musa ni wewe mama, ni wewe baba, ni wewe kijana. Mungu anazungumza na wewe. Kwa nini Mungu aanze kuzungumza na Musa? Kwa nini Mungu azungumze na wewe? Kwa sababu anaona unavyovifanya, unayoyatenda hayaendani kabisa. Anazungumza na mchungaji, anazungumza na nabii, anazungumza na mwinjilisti, anazungumza na mtu mwingine, anazungumza na mwimbaji, anazungumza na mtu mwanadamu yeyote, kwamba mwanadamu, umeona kwamba unaona mkono wangu umepungua kwako, unaona kwamba uwezo wangu umepungua kwako, unaona mamlaka yangu imepungua kwako, au unaona nini? Unatambua nini dhidi ya mkono wa Bwana? Unatambua nini katika mkono wa Bwana? Lakini pia tunamuona mfano mmoja hapo, tunamuona Akida. Akida anamwambia Yesu kwamba Bwana Yesu, ninakuomba mtoto wangu amekufa, lakini pamoja na kufa, naomba nyosha mkono wako, nyosha mkono wako juu ya mtoto wangu, nyosha mkono wako juu ya mtoto wangu. Kwa nini? Akida ametambua thamani ya mkono wa Bwana, lakini si tu kutambua thamani ya mkono wa Bwana, anauamini mkono wa Bwana. Anazungumza akida juu ya vitu vilivyokufa. Kisoma kile kitabu cha Injili ya Mathayo mlango ule wa 9, Injili ya Mathayo mlango ule wa 9, ukiangalia ule mstari wa 18 unaona habari ya huyu mtu anaitwa Jumbe. Anasema alipokuja akiwaambia hayo, tazama, akaja jumbe mmoja akamsujudia akisema, binti yangu sasa hivi amekufa. Fikiri, anasema tazama, binti yangu sasa amekufa, amekufa, lakini njoo uweke mkono wako juu yake naye ataishi. Ngoja nirudie kuusoma huu mstari. Alipokuwa akiwaambia hayo, tazama, akaja jumbe mmoja, akaja diwani mmoja, akaja mheshimiwa mmoja, akaja balozi mmoja, akaja mjane mmoja, akaja yatima mmoja, akaja mwinjilisti mmoja, akaja mchungaji mmoja, akaja mpagani mmoja, akaja Mtanzania mmoja, akaja mwanadamu mmoja, akaja mwanamke mmoja aliyedhulumiwa, aliyekufa, ambaye biashara yake imekufa, ambaye vitu vyake vimekufa, ambaye ndoa yake imekufa, ambaye mahusiano yake imekufa, ambaye kazi yake imekufa, ambaye ndoa yake haieleweki, ambaye uzao wake umekufa, ambaye mahusiano yake imekufa. Akaja akamwambia, binti yangu, kazi yangu, familia yangu, ndoa yangu, biashara yangu, huduma yangu, maisha yangu, masomo yangu, elimu yangu. Akamwambia, binti yangu sasa hivi amekufa, lakini njoo, njoo, pamoja na kwamba amekufa, pamoja na madaktari kusema amekufa, pamoja na vipimo kusema vimekufa, pamoja na kwamba kweli imeonekana siku zangu zimekoma, pamoja na kwamba umri wangu umekufa, lakini njoo, weke mkono wako, weke mkono wako juu yake naye ataishi. Huyu jumbe alikuwa na imani kubwa sana, alikuwa na uhakika mkubwa sana, alitambua alafu akaweka uhakika, akawa na imani ya kwamba nikimwambia Yesu, hata kitu kilichokufa, kwa sababu yeye ni ufufuo. Kwa hiyo aliamini, moja akamtambua, mbili akaamini. Alipoamini yule jumbe, akaamini kwamba biashara yangu itafufuka, akaamini kwamba ndoa yangu itafufuka, akaamini kwamba maisha yangu yamefufuka, Akaamini kwamba vitu ambavyo haviwezekani kwa wanadamu, kwa Mungu vinawezekana. Akaamini ya kwamba watu wengine wamenikatia tamaa, lakini sio Mungu amenikatia tamaa. Akaamini ya kwamba na akatambua ya kwamba pamoja na kwamba naiona bahari, lakini naamini ya kwamba katikati ya bahari ndiye aliyeumba, ninaweza nikavuka. Pamoja na kwamba naona ni madeni, lakini naamini ya kwamba upo uweza wa kimungu ambao unaweza ukafufua, ambao unaweza ukauisha, ambao unaweza ukarudisha, ambao unaweza ukaponya. Pamoja na kwamba wamesema huu uvimbe hauwezekani tena, pamoja na kusema wamesema kwamba kansa imefika stage ya 4, pamoja na kusema hii pressure sitaweza pona tena, pamoja na kusema kwamba huu ugonjwa hauwezekani tena, lakini najua ya kwamba upo uwezo wa kimungu, maana yeye ndo aliyeumba, maana yeye ndo anayefanya yasiyowezekana kwa wanadamu, kwake yanawezekana. Kwa hiyo huyu jumbe anatufundisha tutambue na tuamini ya kwamba Yesu Kristo anaweza kufanya. Tuamini ya kwamba haijalishi unapitia nyakati gani, haijalishi unapitia mazingira gani, haijalishi unakumbana na vitu gani, lakini amini, amini. Ukiamini, swali nililonalo kwako, je, umekatia tamaa vitu vingapi? Je, unaona kama Musa? Unatambua kama Musa kwamba Musa ameona kwamba mkono wa Bwana hapa hautaweza. Kuhusu bahari ya Shamu nilionayo haitawezekana. Mungu amefanya mengine yote, ametenda mengine yote, lakini kwa hili akamgredi Mungu, akamgredi kwa kiwango. Yawezekana hata wewe umemgredi Mungu katika pito ulilonalo, katika jambo ulilonalo. Yawezekana uchungu umekuja mama na umepotea. Yawezekana umekuja mara kwanza ukapotea, mara ya pili ukapotea, na akatokea mtu akasema tutaona kama utajifungua. Yawezekana ukafika hatua ukasema sasa hapa haitawezekana, hapa nitakufa, hapa nitafanya hivi. Umeanza hata kuandika wosia, umeanza hata kutoa maelezo, umeanza hata kueleza vitu mbalimbali. Nakwambia pamoja na kueleza hivyo vitu, lakini upo uweza wa kimungu, upo uweza wa Mungu, ipo mamlaka ya Mungu ambayo inaweza ikaleta uchungu, ambayo inaweza ikafungua tumbo, ambayo inaweza ikaondoa uvimbe, ambayo inaweza ikafanya jambo lisilowezekana kwa wanadamu. Upo uweza wa kimungu. Yawezekana umekata tamaa. Yawezekana hata sasa tunapozungumza umetengeneza sumu, umeandaa sumu. Nataka nikwambie mpendwa, sumu sio suluhisho. Suluhisho ni kutambua tu mkono wa Bwana na kuamini. Suluhisho sahihi. Yawezekana hata sasa mme wako hatunzi familia yako, hata sasa amekutelekeza. Yawezekana ni mwaka wa pili, ni mwaka wa tatu. Yawezekana unadai fedha yako, hata sasa unadai pensheni yako, hata sasa unadai madeni yako, na hata sasa unadaiwa madeni, hata sasa unatamani ungejinyonga. Nataka nikwambie, sio suluhisho, sio suluhisho. Upo uweza wa Mungu ambao unaweza ukakufanya wewe, ukakusaidia wewe, ukakutoa wewe katika kipindi ambacho hakiwezekani kwa wanadamu. Angalia kile kitabu cha Ezra, kitabu cha Rutu, mlango ule wa kwanza, kitabu cha Rutu mlango wa kwanza. Utasoma ule mstari wa 13, 13b, kitabu cha Rutu mlango ule wa kwanza mstari ule wa 13, kitabu cha Rutu mlango wa 10 wa kwanza mstari ule wa 13b anasema hivi, na tukisoma mstari wa 13 wote sawa, lakini nataka niuangalie mstari wa 13. Hapa unamuona ni yule mwanamke anaitwa Naomi, anasema hivi, pamoja na kwamba amefiwa, amekuwa mjane, lakini watoto wake pia wakawa wajane, wakafiwa na wenyewe. Alikuwa na watoto wa kiume na wale watoto wa kiume wakafa. Walipokufa mabinti zake akamwambia muondoke. Kwa nini muondoke? Kwa sababu mimi sina mtoto wa kiume tena na sitaweza kuwa, hamwezi kuwa wakwe zangu, nendeni mkaolewe mahali pengine. Lakini wale watoto, wale mabinti, mmoja akasema mimi sitaondoka, nitakaa na wewe kama niliweza kufanya haya. Angalia ule mstari wa 13 ambao ndo anaeleza, anasema je, mngesubiri hata watakapokuwa watu wazima, mngejizuia msiwe na wanaume? Lakini sivyo, Wanangu, maana ni vigumu kwangu, maana ni vigumu kwangu, ni vigumu kwangu. Angalia hii sentence, anasema maana ni vigumu, maana ni vigumu kwangu kuliko kwenu, kwa sababu mkono wa Bwana, mkono wa Bwana umetoka juu yangu. Kwa Musa, Mungu anamuuliza Musa, umeona mkono wangu umepungua? Huyu mwanamke anasema mkono wa Bwana umeondoka katika maisha yangu. Yawezekana hata wewe umeona ya kwamba mkono wa Bwana umepungua, au umefika hatua umeona kwamba mkono wa Bwana umeondoka katika maisha yako. Nataka nikuaminishe, nataka nikwambie, nataka nikueleze, mkono wa Bwana bado upo katika maisha yako. Haujaondoka katika maisha yako, haujaondoka, ila na una uwezo wa kufanya jambo lingine ambalo kama ulitenda kwa sala katika siku zilizokuwa zimekoma, kama ulitenda kwa kikongwe, kwako unawezekana. Kama ulitenda kwa Ana, kwako unawezekana. Kama ulifanya kazi kwenye bahari ya Shamu, kwako unawezekana. Kama mkono wa Bwana ulifanya kazi katika nchi ya Misri, kwako unawezekana. Amini, tambua, amini ya kwamba mkono wa Bwana unaweza. Mchungaji, yawezekana umefika hatua mpaka umesema sasa basi. Yawezekana babangu askofu umekata tamaa. Yawezekana babangu kardinali, yawezekana umekata tamaa sasa. Yawezekana mama yangu sister, yawezekana mama yangu mchungaji, yawezekana dadangu mwinjilisti, yawezekana rafiki yangu mtume na nabii, yawezekana umefika hatua umekata tamaa. Yawezekana mtangazaji amekata tamaa, yawezekana kiongozi umekata tamaa kwa sababu ya namna unayopitia. Nataka nikwambie, mkono wa Bwana bado hujakata tamaa kwako. Mkono wa Bwana bado upo kwako, na ili uweze kufanya kazi kwako, mkono wa Bwana ili uweze kufanya kazi kwako, na ili uweze kukutokezea utoe matokeo mazuri kwako, mambo kadhaa ambayo unatakiwa kuwa nayo, mambo kadhaa ambayo unatakiwa kuwa nayo. Jambo la kwanza, uamini mkono wa Bwana. Ukiamini mkono wa Bwana, nao unaweza kufanya kazi ambayo haijawezekana kwa watu wengine. Lakini jambo la pili, tafuta uso wa Bwana. Mtafute Bwana, mtafute Bwana. Jambo la pili, ili mkono wa Bwana ufanye kazi kwako, mtafute Bwana siku zako zote. Jifunze kumtafuta Mungu. Acha kutafuta miujiza, acha kutafuta vitu vya kidunia, acha kutafuta vitu vingine vyote. Mtafute mwenye kutenda hivyo vitu. Angalia katika kitabu cha Ezra, kitabu cha Ezra mlango ule wa 8, kitabu cha Ezra 8, Ezra 8 ule mstari wa 22, Ezra 8:22, utaona namna anavyomweleza kwamba pamoja na hivyo vyote mtafuteni Bwana. Ukimtafuta Bwana nawe utaweza kufaulu na kufanya jambo ambalo lilikuwa haliwezekani kwa watu wengine. Kisoma kile kitabu cha Ezra, Ezra mlango wa 8 mstari wa 8, mlango wa 8 mstari wa 22, anasema maana naliona askari, maana naliona haya kumuomba mfalme kikosi cha askari na wapanda farasi ili kutusaidia juu ya adui njiani. Naliona haya, naliona aibu. Akaona aibu kama ambavyo wewe unaona aibu juu ya jambo unalopitia, kama ambavyo unaona aibu mbele za Mungu katika changamoto ulionayo. Lakini anaendelea akisema, baada ya kuona haya, anasema kwa maana tulikuwa tumesema na mfalme, tulikuwa tumesema na mfalme tukinena, mkono wa Mungu ujuu ya watu wote wamtafutao. Mkono wa Mungu ujuu ya watu wote wamtafutao, kuwatendea mema, kuwatendea mema. Kwa maana mkono wa Mungu upo juu yako. Mkono wa Mungu haujawa juu ya mitume, haujawa juu ya manabii, upo juu yako. Madamu unamtafuta, madamu unamtafuta Mungu, Mungu mkono wake upo juu yako, hapo ulipo, hapo kijijini kwenu, hapo kijijini kwenu ulipo, mkono wa Mungu upo kwako. Mkono wa Mungu unaweza kutenda jambo. Lakini jambo la tatu, jifunze kumuomba Mungu. Jifunze kumuomba Mungu. Usione haya, usione haya. Kama ambavyo umeona hapa, wao wanasema tunaona aibu, tunaona haya. Mungu usimuonee haya, usimuonee aibu Mungu kumuomba. Muombe Mungu saa zote na majira yote, ili uweze kufanikiwa katika mahitaji yako yote. Bwana akubariki sana. Mkono wa Mungu una uwezo wa kukubariki.
Mkono wa Mungu una uwezo wa kuponya. Kama uliponya wengine, hata sasa kwako unaweza kuponya. Kama ulifungua wengine, hata sasa kwako unaweza kufungua. Kama ulibariki wengine, hata kwako unaweza. Kama uliwavusha wengine, huo uweza wa kimungu, uliwatoa wengine katika mapito, na wewe kwako inawezekana. Kama mkono wa Mungu, kama mkono wa Bwana uliweza kuwatendea wengine, na kwako unaweza. Kama mkono wa Bwana umebeba uweza, kama mkono wa Bwana umebeba mamlaka, ipo mamlaka ya kuondoa magonjwa, ipo mamlaka ya kuponya, ipo mamlaka ya kubariki, ipo mamlaka ya kukupa ndoa, ipo mamlaka ya kurudisha mwenzi wako, ipo mamlaka ndani ya mkono wa Bwana, ipo mamlaka ya kuondoa huo ugonjwa uliokuwa nao. Hata sasa inaweza kufanyika kwako, inaweza kufanyika kwako. Kabla sijaenda mbele sana, yawezekana ulikata tamaa, yawezekana ulivunjika moyo kwa sababu ya viongozi ulio nao, kwa sababu ya mapito ulio nayo, kwa sababu ya changamoto zako unazozipitia. Nataka nikwambie tena mpendwa, mkono wa Bwana bado hujaondoka kwako. Mkono wa Bwana bado upo, ukiutafuta unaweza tokea kwako. Hata kama watu wengine wamekukatia tamaa, lakini mkono wa Bwana haujakukatia tamaa. Asubuhi ya leo, katika nyakati hizi ulizo nazo, kwenye siku ya leo, mkono wa Bwana uitie hapo ulipo. Ita mkono wa Bwana hapo ulipo. Wewe uliye mgonjwa, shika eneo la ugonjwa wako. Na wewe ambao unaumwa mwili mzima, shika eneo la kichwa chako. Kabla sijakuruhusu kuomba kupiga simu zako mahali hapa, naomba, nataka nikuombee jambo moja tu hapo ulipo. Baba, katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, juu ya changamoto anayoipitia mtoto wako huyo Bwana, kama yule jumbe alikuomba unyoshe mkono wako, kama yule jumbe katikati ya mtoto wake aliyekufa alikuomba Yesu Kristo mkono wako ukiunyosha, na wewe umesema kwamba tukiweka mikono yetu juu ya wagonjwa na wagonjwa watapokea afya. Nami naweka mikono yangu juu ya mtu huyu ambaye anapitia changamoto ngumu kabisa, aliyekosa ada, e Bwana, huyu ambaye anaumwa sasa, ninaunyosha mkono wako sasa juu ya mgonjwa huyu, juu ya ugonjwa huu, juu ya afya yake, juu ya mahitaji yake, juu ya kazi yake, kuanzia sasa kwa jina la Yesu Kristo, huo ugonjwa ukayeyuke tena, huo ugonjwa ukaondoke tena, hiyo changamoto ikaondoke tena, huo ugomvi ukaondoke tena, hiyo amani ilikuwa imepotea ikarejee tena katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. Baba, ninaomba neema yako na unyosha mkono wako sasa juu ya mtu huyu, juu ya familia hii, juu ya ndoa hii, juu ya watu hawa waliokuwa wamekata tamaa kabisa. Mkono wako Bwana na unyosha juu yao, na unyosha juu ya familia hii, na unyosha juu ya ndoa hii, na unyosha juu ya nyumba hii, na unyosha juu ya uvimbe huo aliyokuwa nao tangu sasa, hilo tumbo linalonyonga, hicho kichomi kilichoingia mahali hapo, hiyo pressure, kwanza sasa na unyosha mkono wako Bwana, na unyosha mkono wako Bwana, na unyosha mkono wako Bwana juu ya mapafu hayo, juu ya maumivu ya kichwa, juu ya maumivu ya kichwa, juu ya macho hayo, juu ya masikio hayo, kuanzia sasa, kuanzia sasa hayo macho yakatakasike, kama ulivyonyosha mkono wako juu ya vitu vilivyokufa vikapokea uhai tena, na hata juu ya ndoa hii iliyokuwa imekufa ikapokea uhai tena, katika jina la Yesu Kristo.